Yatima katika mazingira mazuri na mazingira ambayo Mwenyezi Mungu pamoja na Mtume Muhammad wametuelekeza kwayo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tumeambiwa hapa kwamba yoyote yule ambaye atakayekula mali ya yatima asitambue ya kwamba yeye wala chakula, bali anakula moto ndani ya tumbo lake.
Watu wa
Na Allah alivyokuwa fundi akauweka moto maalum wa huyo mla mali ya yatima. Tumsalie Mtume. Kwa sababu mioto kuna Hawia, kuna Hutama, kuna Sakar, lakini kuna Jahannam, kuna jahim na Sakar na Sa'ir. Sasa Sa'ir ndiyo moto wa wewe ambaye unayekula mali za nani? Za yatima. Na huu moto la tubqi wala tadhar, sifa yake, sifa ya huo moto. Sasa wewe jione mjanja wakati tunakula, na Allah akatupa mafundisho mengine ndani ya surati An-Nisa aya nambari 36. Allah aliyetukuka anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan wa bidhi qurba wal yatama wal masakin ila akhir aya. Allah aliyetukuka anasema kwanza ni kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni amri ambayo tumeamrishwa sisi tumwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wala tushiriku bihi shay'an, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote katika ibada zake. Ikiwa kutekeleza amri zake Allah na yenyewe ni ibada, kwa sababu jina la ibada ni jina ambalo limelokokotoa mambo yote anayopendezwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah akatukataza kula mali za nani? Za mayatima. Ukiacha kuzila wewe umefanya nini? Umefanya ibada. Wala tushiriku bihi shay'an, hutakuwa umemshirikisha Allah. Akasema wa bil walidaini ihsanan, na wazazi wenu wawili muwafanyie wema. Wa bidhi qurba, na wale ambao mlio karibu nao, bi maana ndugu na kadhalika. Allah akasema wal yatama, na mayatima na wao muwafanyie wema. Leo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Watu tumegeuza kwamba mayatima ndio mradi wa sisi kupata maendeleo. Utaona watu wengi tunaandaa vituo vya kulelea yatima, lakini si mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna aya wala hadithi ya kwamba yatima tumwandalie kituo, bali Mtume amesema kwa hadithi aliyoisoma khatibu kwamba yatima tukae naye wapi? Nyumbani. Ukikaa naye nyumbani, ukila udaga, huku mnaita ugali, tunaita ugali wa nyange ule, na mtoto atakula. Na ukimwandalia kituo tayari yeye kaishajijua, hapa nilipo mimi ni yatima. Yaani kama vile ulivyo ukipelekwa hospitali utajulikana kwamba wewe ni mgonjwa kwa sababu uko wapi? Hospitali. Na huyo yatima, maana ya kumlea ni kumuondoshea yale mawazo ya kwamba mimi ni yatima. Unapomwandalia kituo cha kumlea pale, wewe ndio utapata manufaa kuliko yule yatima ambaye unamlea, kwa sababu wengi wao wanapata misaada kupitia vituo hivyo, halafu watoto yatima wanalishwa ugali maharage, yeye anakula wali kuku nyumbani.
Inna lillahi
Wa inna ilaihi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Hakuna aya wala hadithi, hakuna ambayo inatuambia sisi tuwajengee vituo watoto yatima, hakuna. Mtume kasema nyumba isiyokuwa na yatima hiyo ni kama hame, na nyumba iliyokuwa hai ni nyumba ambayo ndani kuna nini? Sio kituo. Ndani ya nyumba yako wewe kuna mtoto yatima, na tuwafanyie wema. Sasa ukiangalia hutuba ambayo ameitoa ndugu yetu, khatibu wetu, Mwenyezi Mungu ambarikie. Na leo watu wengi tumeingia katika madhambi haya, na wengineo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ni wasomi na ni mashehe zetu, lakini dunia imewashika. Wanaandaa vituo hivyo kwa maslahi yao, sio malengo ya kuwalea yatima. Yatima mlee ndani mwako. Ndiyo mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, kutokana na muda ambao uliopo, mimi nimalizie kwa mada ambayo inayosema Allah anasema katika kitabu chake kitukufu, laqad khalaqna al-insana fi kabad. Wewe mwanadamu, tambua ya kwamba Allah amekuumba wewe kwa taabu sana. Tabu ambayo amewaipata kuniumba mimi na wewe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema khuliqa min ma'in dafiqin, umeumbwa kwa maji yenye kuchupa. Qur'ani ni zaidi ya sayansi. Anasema Allah umeumbwa kwa maji yenye kuchupa, tena maji ambayo yanayotoka kwenye mgongo wa mwanababa, tena yakhruju min baini sulbi wa taraib, hayo maji yanatoka kwenye uti wa mgongo wa mwanababa. Anasema khalaqa al-insana min alaqi, we mwanadamu ukaumbwa ukichanganywa cha pili ambacho ni tone la damu inapatikana kwenye mwili wa mwanamama. Viwili hivi ndivyo ambavyo vimeniumba mimi na wewe na wale ambao waliotangulia na wale ambao watakaokuja baada yetu. Viwili hivi ambavyo vimetuumba mimi na wewe, wakati vinatoka havina mfupa wala jino wala havina nywele, viwili hivi wakati vinatoka, wala kucha hakuna. Na wakati anaumbwa mwanadamu kupitia maji hayo ya kuchupa, wewe mwanadamu unayatoa hayo maji unasikia raha. Ingelikuwa maji hayo wakati yanatoka yanatoka na mfupa na kucha na jino, bila shaka paipu zile zinazotoa maji hayo zingekuwa zinapasuka. Tumsalie Mtume. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ametuumba. Anasema katuumba kwa tabu, ametuumba kwa tabu. Na wakati maji hayo yanatoka, Allah anasema alladhi khalaqa almauta, kilichoanza ni umauti, kwa sababu maji hayo yanatoka hayana roho. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema viwili hivyo baada ya kupatikana maji yenye kuchupa na tone la damu. Tena angalia, Allah anasema yakhruju min baini alladhi, anasema ametumba kwa maji yenye kuchupa, maji ambayo yakhruju min baini sulbi wa taraib, maji hayo ni yenye kuchupa, si kumiminika. Mkojo unamiminika, maji ya kwenye mabomba yanamiminika, ila maji hayo ya kuumba mtu ni yenye kuchupa, kwa sababu hakuna mtaalamu mwingine yoyote atakayeweza kuyatengeneza maji hayo, wala hakuna mtu ambaye alikwisha kuwahi kuugua akaenda kulazwa kwamba yale maji yameisha, akapigwa dripu ya kuongezewa hayo maji ya kuumba mtu. Nani tayari shalazwa? Hakuna. Sasa Allah akasema faj'alna fi qararin makin, akachukua viwili hivyo tone la damu na maji yenye kuchupa akavipeleka sehemu tulivu ambayo ni fuko la uzazi, vikaenda vikakaa pale vikatulia, sehemu ambayo haihitajiki vurugu pale. Hata kama wewe baba una mguu mrefu, basi wakati wa kukanyagia accelerator kanyagia taratibu, usiende ukavuruga pale vikatoweka. Nimesema kukanyaga accelerator, mengine utajua mwenyewe. Sijui mmeielewa accelerator.
Naam.
Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema faj'alna fi qararin makin, akavipeleka mpaka katika sehemu tulivu, sehemu ambayo vimeishi kwa muda wa siku 120, vitu hivyo vikiwa havina roho. Na katika 120 Allah akagawa kwa tatu, bimaana siku 40 40. 40 ya kwanza ni tone la maji yenye kuchupa na tone la damu, 40 ya pili ni tone la damu, 40 ya tatu Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka pande la nyama na kuwekea matundu yote saba, ambayo mwanamke ana matundu saba na mwanaume ana matundu saba. Tumetofautiana tundu moja tu, na katika hayo matundu saba, bimaana mdomo ni tundu moja, pua ina tundu mbili, inakuwa ngapi? Tatu. Sikio ina tundu mbili, inakuwa ngapi? Tano. Tupu ya nyuma ni moja, inakuwa ngapi? Sita. Tupu ya mbele ni moja, inakuwa ngapi? Saba. Na tofauti ya tundu hizo saba ni tupu ya mbele ambayo baba ina tupu na njia yake iko vingine na mama iko vingine. Tumsalie Mtume. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuweka tu roho katika siku ya 120, ukigawa kwa 30 kwa hesabu zetu za kidunia unapata sawa sana ngapi? 4, ambayo ni miezi minne. Roho hakuna. Allah ndio akasema wal hayata, akatupa uhai ndani ya matumbo ya mama zetu, tukawa hai, uhai ambao tumeishi katika matumbo ya mama zetu kwa muda wa siku 150. Ukigawanya kwa 30 unapata sawa sana ngapi? 5, ambayo ni sawa na miezi mitano. Tumsalie Mtume. Miezi mitano ambayo umeishi kwenye tumbo la mama yako, Allah kaisha kuwekea tundu zote saba. Allah anajua huyu mwanadamu, kwa sababu yeye Allah ndio alimul ghaibi wa shahada, yeye ndio mwenye elimu ambayo wewe huwezi ukaijua wala kuifikiria. Anajua kabisa huyu kula kwake ni mdomoni. Angalia elimu ya Allah, akaweka kula kwako ndani ya tumbo la mama yako.
Kakuwekea mrija wa kula kwenye kitovu. Kwa sababu gani? Allah alijua akikuwekea mrija wa kula kwenye mdomo, tumbo lako utashiba kweli kama vile unavyoshiba kupitia nini? Kitovu. Lakini kutakuwa na utofauti. Ukiwekewa hapa utakula ushibe, alafu uende haja ndani ya tumbo la mama yako. Inamaanisha ukienda haja ndani ya tumbo la mama yako katika hiyo miezi mitano ambayo umeishi katika tumbo la mama yako, mama yako utumbo wake utaoza na tumbo lake litaoza. Mama yako atakufa na wewe utakufa kabla ya kuzaliwa duniani, apata kuwepo na yeye ishawaambia malaika, inni jailu fil ardi khalifa. Malengo yake Allah hayatotimia. Akaweka elimu ya wewe kula kwako kwenye mrija, kwenye kitovu chako. Mrija ambao aliyouweka Allah, wewe ukisikia njaa, hata kama mama yuko ICU, Allah anaamuru kule, innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Mrija ule unaachia, unakula, unashiba, hakuna kuvimbiwa ndani ya tumbo la mama yako, wala hakuna kwenda haja kubwa wala ndogo ndani ya tumbo la mama yako mpaka pale utakapozaliwa kuja katika hii dunia.
Takbir.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala akasema wal hayata, tulikomboa uhai sasa, liyabiluwakum, tunajaribiwa sisi kuingia katika chumba cha mtihani. Ndipo pale ambapo mtoto anapozaliwa inapokuwa imetimia hiyo siku 150 ambayo ni sawa na miezi mitano na ile nne sawa sawa na tisa, 150 jumlisha 120 unapata siku 270. Siku 270 ndio tumeishi katika matumbo ya mama zetu. Na hapo kuna elimu pia niiseme, elimu ambayo iliyopo hapo, Allah akatupa siku 120 tukiwa wafu, siku 150 tukiwa hai. Bi maana tukija duniani tutaishi miaka michache tofauti na tukifa kuingia kaburini, tutaishi miaka mingi ndani ya tumbo la ardhi. Inamaanisha kama ndani ya tumbo za mama zetu tungeishi hai siku 120, alafu kabla kuwekewa roho tukawa tumeishi siku 150, inamaanisha duniani tungeishi muda mrefu, alafu kaburini tungeishi muda mfupi.
La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada sasa liyabiluwakum, kuingia katika chumba cha mtihani ambacho ndio mtoto anazaliwa kuja katika hii dunia, dunia ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya sijnul mu'minin wa jannatul kafirin. Hii dunia wewe ambayo unayekuja mwanadamu, tambua kwamba ni gereza kwa wewe mwenye imani, lakini ni pepo kwa yule kafiri mpingaji. Sasa mtoto anapoingia tu kazaliwa, anajua tumboni mwa mama yangu nilikuwa nakula dezo, yani bure. Sasa niko duniani, inabidi nifanye kazi ili nile. Hapa kuna somo kubwa Waislamu, inatakiwa tufanye kazi. Mtoto baada ya kuzaliwa anapiga hesabu, macho hayaoni wala jambo lolote hajui, hajafundishwa na yoyote, mama bado yupo katika maumivu. Mtoto anapiga hesabu kwa akili zake, anajua ya kwamba katika mkono wangu mimi una vidole vitano, na katika vidole vitano kidole chenye manufaa ni hiki hapa. Mtoto anainua dole lake gumba, anaweka mdomoni, mtoto huyo anaanza kunyonya, na kunyonya hajafundishwa na nesi wala mama yake, anajua ni kufanya ndio kunyonya. Hapulizi kufanya, anajua ukipuliza haviji.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli ala sayyidina.
Mtoto ananyonya, anavyonyonya maziwa hayaji, anaona siwezi kushiba, mtoto anaanza kulia. Mama anachukua ziwa lake, mkimwekea tu mtoto anajua kunyonya bwana ni kufanya ndio vinakuja. Mtoto anafaulu siku hiyo, liyabiluwakum, anafaulu. Ayyukum, kati yenu nyinyi, aktharu amala, nani ambaye atakayekuwa na matendo ambayo yalikuwa mazuri? Ahsanu amala, nani atakayekuwa na matendo mazuri? Allah subhanahu wa ta'ala hakusema akthara amala, muwe na matendo mengi. Alisema ahsanu amala, muwe na matendo mazuri, kwa sababu kuiba ni matendo, kuzini ni matendo, kuwanga ni matendo, kufanya hivi ni matendo, kuua ni matendo, hayo yote ni matendo. Lakini Allah amekuswambia, ameshakwambia ahsanu amala, uwe na matendo yalikuwa mazuri. Tumsalie Mtume. Sasa wewe na mimi ambao tayari tumekwisha kuwa na akili zetu timamu, Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwingi wa huruma, baada ya tu ya kuwa ni mwingi wa huruma, akasema nini? Akatuumbia, akatuteremshia sisi Qur'an. Ukisoma ndani ya sura Ar-Rahman, allama al-Qur'an. Ndio nini? Khalaqa al-insan. Tumeumbwa wanadamu tayari, tumekuja duniani tukiwa tayari tuna mwongozo wetu Qur'ani, lakini sisi, mimi na wewe ambao umri wetu umeshafikia wabaleghe, hatutaki kuifuata Qur'ani, tunafuata dunia yetu. Huu ni msiba mkubwa. Ndio Allah akasema kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma wa ilayhi turja'un. Ndugu zangu katika Jambo adhimu, jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ya kusema ni mengi, muda si rafiki, naomba niishie hapa. Pale panapo majaliwa, siku nyingine tutakuja tuendelee na somo hili kwa sababu ni zito sana. Kwa majina naitwa Sheikh Othman Hussein Kibonga, maarufu Sheikh Kibonga Hussein Kibonga, natokea wilaya.